Jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita na Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nana utakuwa kipofu, usione jua kwa muda kwa muda. Mara ikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumsikia, wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Hilo ndilo neno la Mungu. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya nguvu yako iliyo juu ya zaidi ya nguvu zote. Asante kwa ajili ya mamlaka yako iliyo zaidi ya mamlaka zote za kuzimu. Kusanyiko la watu hawa umewaleta wewe. Maana yake umehitaji wajue kwamba wewe utawasaidia hata kama wamegandamizwa, hata kama wamewangiwa, lakini nguvu yako itasimama. Tunajua kwamba Elima alikuwa ni mchawi, alijipa majina ya ukuu ili aweze kuharibu watu wako, lakini Bwana, kupitia mitume wako haikuwa. Ni kweli alijipa mpaka jina la kufanana ili apate tu nguvu ya ufalme aitumie katika uharibifu, na haikuwezekana. Akajiita Bar-Yesu, bado hakuweza kuharibu. Paulo mwenye akili nyingi akafanya miujiza na kumpiga upofu. Nami nasimama kama mmoja wa mitume leo, napiga upofu ile roho ya mateso ya baba huyu, napiga upofu ile roho ya huzuni ya mama huyu, napiga upofu roho ya mateso ya magonjwa ya mama huyu. Umaskini ulioinuka hautasimama. Na wafungua macho ya rohoni na ya mwilini, na neema yako ipitayo neema zote, na kwenda kinyume hata wale waliovunjwa moyo wakati wameiamini imani. Huyu liwali alikuwa ameiamini imani Sergio. Baba, nakushukuru. Alikosa mahali pa kushika baada ya giza kumwangukia. Kwa neno la nguvu, maandiko yanasema Paulo na wenzake wakang'oa nanga na kuendelea, lakini nchi hiyo wengi wakafurahi wakiwa wamefanikiwa. Nguvu yako Roho Mtakatifu wa madhabahu hii ikawainue watu wako katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naendelea na kitu kinasema ile nguvu ya udhihirisho, lakini wakati naendelea hiyo nikataka watu waanze kujua kwamba kuna nguvu inaweza kupita nguvu zote. Biblia imetuambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari ule wa 6, Mtume Paulo wakati anafanya ile injili yake alifika katika mji ule wa Pafo, na kulikuwa kuna liwali anaitwa Sergio. Liwali huyu alikuwa ndio mwenye mamlaka kama kiongozi wa nchi, lakini ufahamu wake, utawala wake Ulikuwa umekamatwa na mama mmoja mchawi. Hakujua kama siku moja kutaonekana nguvu nyingine. Inawezekana hata kwenye ile mamlaka aliyokuwa akiitawala alikuwa amepewa nguvu na huyo mchawi. Wakati neno linapita, Biblia inasema katika ule mji wa Pafo, huyu mtume Paulo akifundisha, yule liwali Sergio aligundua kwamba neno hili linaweza likasababisha mamlaka kubwa zaidi ya hii nilionayo. Na Bwana akukumbuke wewe katika mapito yako. Unaweza kuona kama umefika mahali pagumu, kumbe Mungu anakutengeneza ukaishi maisha ya heshima. Mshike jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni appreciate kazi nzuri ya Bishop Magdalena, mama yetu. Nimekuwa naye katika mjadala mrefu wa mambo yetu ya kifamilia, lakini na kanisa, na nikazidi kuona akiugua moyoni kwa ajili ya kazi hii, na nikawa namuhakikishia kwamba Mungu aliyetuita katika kilima hiki akatupa watoto wazuri wanaojitoa kusapoti kazi hii, huyo anaenda kushangaza ulimwengu mwaka huu. Anaenda kuwashangaza. Unajua siku zote wamama wana huruma. Anasema mbona fulani anapata shida hivi, mbona fulani, mbona fulani hivi, mbona fulani hivi. Namwambia usiogope, Mungu anawatengeneza. Bwana asifiwe sana. Niombe sana ushirika wenu kwa ajili yake, asibebe mzigo mkubwa sana wa mawazo ya kuona kama vitu haviwezi kwenda. Mumhakikishie kwamba vitu vinaenda, kwa sababu nguvu zipo, mapepo yanakimbia. Na alipomaliza kusema na mimi, nikawa namuhamisha, namleta kwenye mambo mengine ya kifamilia, ananirudisha kwenye huduma. Namuhamisha kumrudisha kwenye mambo ya familia na ujenzi wa nyumba za watoto na nini, yeye ananirudisha kwenye huduma. Nikauona moyo wa mzazi. Amen. Kwamba muda mwingi anawazia mema. Ikiwa yuko mzee Veda kwa kina Pastor Kiongozi, ole ni wakina Pastor Kiongozi msaidizi, wakina Mama Kimori wanajitoa, wakina Mtume Doto na wengine wote, tuamini kazi hii ni kubwa tu. Kazi hii ni kubwa, tutafika mbali. Bwana asifiwe. Nishukuru kwa ajili ya wazee wangu wa kanisa, Mama Keti, Mzee Vedasto pamoja na Raymond, lakini pia wakurugenzi Hosea Kamala, lakini wachungaji wangu wote walio chini ya mchungaji kiongozi Pastor Ole. Ikiwa tunaelekea siku ya Jumapili kikao kazi, niombe mwanze kuleta maarifa ambayo kila mtu anayo kwa ajili ya kuiboresha kazi. Tupate nafasi ya kuwasikiliza watu wazima hawa ambao wamepitia mambo mengi, wanajua mambo mengi. Hata kama unamuona ni mshirika lakini ana akili nzuri, washirikishwe kwenye vikao vya huduma. Kila aliyeingia kwenye hema hili ni mtumishi wa Mungu. Pengine ndio maana Mungu amemwacha aishi ili amtumikie. Amen. Yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya watendakazi wote na waimbaji. Lakini niseme kwamba kazi hii ni ya kwetu sote, na tunahakikisha hakuna mtu atakuja hapa ndani na udhaifu na akaondoka nao. Tusikilize mawazo ya wakina Bisandra hawa. Wana mawazo mazuri kwa sababu wamekaa kwenye imani miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Ya, basi naomba tuketi, nirudi kwenye hadithi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nazungumza habari ya Mtume Paulo. Mtume Paulo tunaweza kumuona mwingine yuko hapo, naye ni Mtume Paulo. Ndani yake kuna roho ya kushinda vita. Amen. Yeah. Huyu Paulo naye alikuwa na nafsi kama huyu alivyo, lakini wote wamekubali kumtumikia Mungu. Wakati napita kwenye paragrafu ya sura ile ya 13 hapo utajifunza kitu. Kuna mama mmoja, na hapa mtaani wapo, na huko serikalini wapo, na kwenye mashirika wapo, na sehemu nyingi sana wapo. Anakuwa ana uwezo wa nguvu za kuzimu.
Sasa sisi tunaelekezana kuhusu nguvu ya udhihirisho, si udhihirisho vilivyoshindikana kwa wanadamu, yeye alikuwa anavifanya. Ile ni nguvu ya udhihirisho, na ile nguvu kuna wakati walikuwa wanaiomba kutoka juu, lakini kuna wakati ilikuwa inatoka ndani yake. Na hicho kitu niliwaza siku moja kufundisha. Kuna mahali anaomba nguvu itokayo juu, wakati mwingine mimi na wewe tunaomba nguvu itokayo juu, lakini kuna wakati mtu anakuwa hata kwenye maombi hapa kuna nguvu inakuwa imejaa ndani, inabidi itoke hapo kwake ndio ikasababishe jambo Kimara. Sio lazima itoke juu. Bwana asifiwe. Tunapoitafuta nguvu ya udhihirisho, tunatafuta nguvu ambayo mama amezungumza kuhusu maombi. Maombi ni kapu la hifadhi ya nguvu ya udhihirisho. Bwana asifiwe. Ukiona mtu amejaa sana naomba, muda huo kama uko karibu naye na wewe una jambo limeharibika nyumbani, ukamsikia mtu anabubujika, kama hanung'unikii kulala kwake njaa, kama hasononekei kuachwa na kutolipiwa pango, ila ukagundua ndani ukasikia kabisa ana sense kwamba huyu mtu ndani yake ameshukiwa na roho. Kama ulikuwa na roho ya madeni, ukimsogelea yule mtu ukamshika nguo yake, ile nguvu inayooperate pale, unaichukua ile nguvu unaituma kwenye yale madeni. Siku hiyo utasikia watu wanaanza kusamehe kukudai. Hawajaelewa nguvu ya udhihirisho. Nasema hivi tena, ikitokea umebahatika, kuna mtu umemuona yuko rohoni, aidha analia anabubujika, achana na anayelia kwa sababu katishiwa kutolipiwa pango la nyumba. Achana na anayelia kwa sababu amekosa ada ya watoto, ila ikawa ni uwepo umemshukia kutoka juu, umeingia ndani yake, ndo unamtifua, anasikia kama maji yanayotokota. Ukiwa karibu, wai hapo haraka, shika iwe mwili iwe ni nafsi, alafu chukua ile nguvu ielekeze kule unakodaiwa. Utaona siku mbili tatu deni limekufa lenyewe. Nguvu ya udhihirisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nimekaa na waombaji, nikakaa na matapeli wa imani, alafu nikakaa na waombaji, watu ambao hawajui kuomba lakini wanamtaka Mungu. Yaani anakuwa ni mtupu huku, hata akipita anaomba, unaona kama anatimiza formula. Na wengine wakianza kuomba, yeye ndo anapiga miayo. Yeye hana kosa, ila hajui kuomba, na imani yake na yule roho wa maombi hajaingia ndani. Mtu ambaye hajui kuomba akawa ndani yake hana nia mbaya, lakini anamfuata Mungu, hata kama anapiga miayo anapigia kwenye maombi. Huyo mtu anaweza akajengwa au akaanza kujaziwa ile nguvu na mwingine yeyote mwenye ile nguvu. Ukiwa kwenye nguvu za Mungu ukaona uwepo umekushukia, kuna mtu mwingine na wewe ule uwepo unakuchanganya, unakuelemea. Unaweza ukaenda kwa asiyekuwa na uwepo ukamshika, mkaanza kugawana ile portion, na yeye akaanza kupokea ile neema, na biashara zake zikaanza kubadilika.
Amen.
Wakati wewe ulikuwa huombei biashara, ila yeye alikuwa na tatizo la biashara.
Amina.
Ile kitendo cha kuconnect anaanza kufanikiwa kwenye biashara, na wewe Mungu anaanza kukushushia nguvu zitakazofanya kitu kingine.
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nikueleze kitu. Achana na huyu ambaye ukitaka kuomba mpaka muamshe, mvute, mpaka mmwagie maji sikioni na nini. Muda ni wa maombi. Nimeona vituko sana madhabahuni. Kuna mtu mwingine asipoamshwa yeye anafikiri ni raha kulala, kwamba nimesahaulika kuamshwa, wacha nipige mboji. Kumbe anapoteza haki kwenye ulimwengu wa roho. Hii season inakuja mwaka kwa mwaka, haijirudii. Ikijirudia ni mission nyingine ya mwezi mmoja, wiki moja, wiki mbili, pengine ya siku tatu, ndo zinakujaga baada ya hii. Hii ndo mission kubwa ya prayer.
iliyoandaa mwaka mzima na maisha mengine yanayokuja.
Yes.
Hii. Sasa ukiona mtu analala tu, hawezi kuomba, hawezi kufanya hivi, hawezi kuamka, akitaka kuamshwa mpaka akasuguliwa, ageuzwe, ainuliwe mpaka kichwa, akandamizwe kama ugomvi, ndio aambiwe usingizi umtoke aje kuomba. Huyo ni maskini wa akili na ni maskini wa roho wa Mungu. Mtu ambaye anajua gharama. Mfano sasa hivi ukitaka kufanya kazi nzuri, kuna vigezo. Lazima uangalie ufahamu wako, lazima uangalie uwezo wako wa kufanya kazi pia. Kwenye interview wakufanyie mijadala mingi, waangalie akili yako. Alafu lazima uangalie afya, lazima uangalie speed yako ya kufanya kitu. Wanaangalia vitu vingi ndio uweze kuonekana unafaa kwenye kazi nzuri, hata wamtoe mtu mwingine ukae wewe. Lakini wakati mwingine wanaangalia na ulichonacho, yani kama hongo. Asa hivyo vyote ninavyovisema, unaweza ukapata favor kwenye maombi tu.
Amen.
Akapatikana wa kukulipia hongo kwenye maombi.
Amen.
Akapatikana wa kukujaza nguvu ya ushapu kwenye maombi.
Amina.
Akapatikana mtu wa kukufanya uonekane una akili nyingi kwenye maombi. Yaani haya maombi yanampa mtu favor.
Amen.
Unapata kibali.
Amen.
Ukiona mtu anaomba, sio sehemu ya kungamua ngamua macho. Kwa nini? Pana nguvu ikishuka ndani ya mtu yule. Akimshika mtu aliyekuwa anaumwa kichwa, yule mtu anapona kichwa saa hiyo.
Hallelujah.
Alikuja siku moja, Mama Kimori huwa ni rafiki yangu. Akaja wakati mimi nilikuwa nimepooza miguu, nimestroke kama mwezi wa pili au mwezi mmoja na kitu, silioni jua stoki kwa sababu siwezi kutembea. Alikuja naye huwa ana kesi zake za miguu. Nakumbuka alikuta nimelala kwa sababu nilikuwa siwezi kukaa, siwezi kusimama. Wakati Bwana alikuwa ananitengeneza anipe vazi jipya.
Amen.
Alipofika, unajua mitume manabii huwa na mafunuo. Atakumbuka hiki kitu nakisema. Akasema, nilikuwa nakufuata baba, nipone miguu, nakufuata nipone. Leo wewe nimekuta miguu imepooza, lakini kwa imani nikamwambia Mungu ananitengeneza. Kwa hiyo mimi hapa, hili ni vazi la nje, mimi si mgonjwa. Nina maumivu makali kiubinadamu, lakini kwenye ufalme Mungu ameniambia ananifanya kuwa mtu maalum tofauti na mwingine.
Amen.
Sema sitatoka humu ndani, naomba nikanyage hii miguu yako. Akapandisha miguu yake, akakanyaga juu yangu. Nimelala chali. Njoo Pastor Adamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leta kiti kimoja. Nataka uone Mungu anavyoenda kufanya kazi. Weka pale unitazame mimi. Na ninalala vile nilivyokuwa nimelala. Tazame mimi, njoo hapa. Kiti, njoo na kiti chako hapa. Mimi ndo huyu, Mama Kimori yule. Nimelala nataabika. Siwezi kaa, unababaika nini? Sogeza kiti ukae. Bwana asifiwe. Huyu ni Mtume Joachim Peter Kimanza. Alikuwa na miezi kadhaa. Miguu yote hii imefeli. Hawezi kuinuka kukaa, hawezi kusimama. Ikifikia muda wa kutaka kwenda toilet, analetwa, wanakuja vijana wawili watatu, wanaanza kuwinda namna ya kunishika. Mke wangu anakumbuka nilikuwa siwezi hata kugeuka hivi kwa takribani mwezi na kitu. Kwa hiyo na nilikuwa nikigeuzwa nikirudi hivi ni kwa ajili ya chakula. Naenda upande huu, naenda upande huu. Upande huu wa kulia ndo tangu siku nilipopata shida niliulalia wiki mbili, na hii mishipa ya mguu wa kulia ikalala kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nikichoka naita watu wananigeuza, narudi hivi, Sasa nikiwa kwenye hali hii, nikawa naongea na Mama Kimori, akasema, baba, nilikuwa nakufuata Mungu aniponye, lakini sasa we nimekuta umepooza. Akainua miguu yake, inua miguu yako Adamu, akakanyaga juu ya miguu yangu. Bwana asifiwe sana. Akakanyaga juu ya miguu, akasema, na ninavyokanyaga hii miguu, mimi najua siangalii, nipokee uponyaji. Walivyokanyaga tu miguu namna hii, nikahamisha miguu yangu nikakanyaga juu yake. Bwana asifiwe. Kiroho, kimwili, mimi ni kuhani, ni mtu niliyelala, Bwana ananitengeneza. Pendo wangu amesikia huzuni, baba ndo huyu nilimkimbilia, sasa ni dhaifu. Pengine nikimgusa miguu hii ambayo haiwezi kutembea itaponya miguu yangu. Kwa alivyokanyaga juu, mimi nikahamisha, nikapanda juu. Halo,
Hello.
nikakanyaga juu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu mimi najua kiroho. Haleluya. Ananiamini, ananipenda, lakini hawezi kukanyaga miguu akawa juu yangu.
Ndio.
Ilibidi nichenge, mimi nikanyage juu yake.
Amen.
Na ndio leo unaona niko nilivyo. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mitume tuna mambo mengi. Unakumbuka Mama Kimori? Pale ndani kwenye kochi. Basi Bwana akanyaga juu, lakini nilimwambia Mungu anakuponya. Kwa imani hii Bwana anakuponya. Miguu inajaa sana, inashikamana damu, hawezi kutembea, mizito. Alikuwa anasema anashindwa hata kupanda pale. Mimi nikakanyaga juu. Alianza kufunguliwa wakati huo mimi nikiwa bado siwezi, na nikaendelea kuwa chini miezi kama 4. Sisi nguvu ya ndani ambayo ilishatoka juu ikaingia ndani, hata kama umezimia bado itawahudumia wengine.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema Nabii Elisha alipokuwa amelala, amekwisha kufa, wakajichanganya mahali walipoweka mwili wake, walipomzika kwenye lile kaburi. Wanajua nabii amekufa, lakini roho yake inaishi.
Amen.
Walipofikisha ile maiti, wakaidondosha kwa bahati mbaya, kumbe ni kwenye kaburi la nabii Elisha.
Ndio. Ndio.
Ile maiti ilipodondoka kwenye mifupa, maiti ikasimama ikawa imefufuka, wakati nabii Elisha amelala.
Jesus. Ndio. Amen.
Nguvu ile itokayo juu ikishaingia ndani yako inaishi, inaishi.
Amen. Ndio.
Sio mpaka uanze kupiga kama endeli. Jifunzeni kuwa rohoni, jifunzeni kuzama
Amen.
kitu cha muda mchache, adapt ile spirit. Alafu nyinyi ni watumishi, si ndio?
Ndio.
Hapa njoo mbele ya damu. Hata siku moja pendaneni mnavyopendana. Asipende mtu kila saa kuwekea mkono begani.
Amen.
Fanyeni urafiki mnavyoweza. Isitokee mtu akawa anapenda kuweka mkono wake begani kwako. Sijui mnanielewa?
Amina.
Anaua kilicho ndani yako. Kama una rafiki wa aina hiyo, anza kukaa naye mbali. Ikitokea una mtu hata ni mrafiki yako, ni mtoto wako, ni dada yako, ni mama yako, ikiwa tu hata mkipiga story anakuambia unajua mwanangu, wewe mwanangu, anagonga gonga bega. Isaya 9:6. Mimi nimepiga tu story hapa natimua. Isiwachoshi, msinichoshi. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Sema amen. Sijasikia mtu mmoja anasema amina. Huyu mtume ameshanielewa faster.
Amina.
Huyu waga noma. Anasema Isaya 9, 6. Wacha nikusomee usikie raha duniani. Anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Mwake.
Ile nguvu ya ushindi, ile nguvu ya maamuzi, ile nguvu ya kufufua itakuwa wapi? Begani mwake.
Mabegani mwake.
Narudia, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Amen.
Hilo bega hilo, hilo bega hilo lisitwikwe mizigo.
Amen.
Liguse bega lako, sema tangu leo, kwenye eneo la uchumi, ninapanda kwa mabega yangu.
Tangu leo kwenye eneo la uchumi napanda Kwa mabega.
Tangu leo, eneo la heshima na mamlaka, ninapanda kwa bega hili.
Tangu leo na mamlaka, ninapanda Na bega hili.
Tangu leo, eneo la biashara, ninapanda kwa bega hili.
Tangu leo eneo la biashara, ninapanda Kwa bega hili.
Nguvu ya udhihirisho.
Amen.
Mtu akicheza na mabega yako umeisha. Nyinyi hamuelewi. Nyie mnakuaga tu mmekumbatiana hapa place imening'iniana tusema amen. Mtu mwingine anakuua. Anaitaka hiyo sauti. Anakufanyia vituko, anataka hiyo sauti.
Amen.
Anakufanyia vituko na pengine ashaelekezwa na kabibi yake tu. Anataka hiyo ofisi yako. Wewe unafikiri ni kipaji tu. Mnanyang'anyana tu maiki. Sema amen.
Amen.
Mnanyang'anyana tu. Kilicho kwa huyu hapa sio kilicho kwa huyu.
Kabisa.
Na kilicho kwa huyu sio kilicho kwa huyu.
Amen.
Kilicho kwa huyu sio kilicho kwa huyu. Na mtu mwingine anaweza asiwepo hapa akawa nyuma yao, lakini heshima yake iko kwenye mabega. Mpe Yesu makofi.
Hallelujah.
Anasema mtoto, tumepewa mtoto. Tumepewa mtoto. Alafu ni mwanaume.
Ndio.
Na huyo uweza ule wa kifalme, ile mamlaka ya mbinguni itakuwa begani mwake.
Ndio. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Asikuchezee mtu. Unapotafuta kupanda, mtu asiingilie anga yako. Ndio maana haya maombi lazima uyaheshimu.
Amina. Kabisa.
Ukiona mtu anatoroka haya maombi, hawezi kujua siri zilizoko hapa.
Kabisa.
Hii nakueleza portion tu kusupport issue ya bishop kwamba alichokuwa anakisema kwenye prayer.
Ndio.
Kwenye prayer wewe unaweza ukaona ni maombi ya kurusha miguu na mikono, lakini ndani yake yamebeba Tanzania.
Hallelujah.
Ile sauti iliyo ndani ndio imebeba mamlaka. Kile unachokitamka ndio kinaumba maisha.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe hujafunuliwa umeuawa mara ngapi? Hujafunuliwa. Tunaenda kakae mwanangu. Hujafunuliwa umeuawa mara ngapi? Achana na habari ya kusema fulani mchawi. Hamnaga mchawi, hata yule mshua alisema hapo. Anasema Dar es Salaam hakuna nini mchawi. Dar es Salaam hakuna mchawi. Anasema huku wanaishi kwa gharama. Hata kama ni mshirikina ni lazima ale chips ya shibe. Sasa sikiliza nikueleze kitu. Hapa lazima uelewe kwamba pana siri ya moyo wako na Mungu kutengeneza maisha yako. Hii habari ya kwamba leo umeenda kanisani, kesho hujaenda, kesho hiyo unajila ganji mwenyewe. Unajila ganji. Maandiko yanasema yule mama jina lake lilikuwa lina tafsiri ya uchawi, lakini mkuu wa nchi Sergio alikuwa amemwamini yule mchawi.
Ndio.
Amekaa kwenye mamlaka akiwa amemwamini yule mchawi. Anaongoza watu, anaamrisha watu ikiwa amemwamini yule mchawi. Leo tuna watu wanasafiri, wanakwenda Sumbawanga, wanakwenda sehemu mbalimbali, wanamfuata mtu mmoja.
Jesus. Jesus.
Haendi kwa sababu ya mkoa, anaenda kwa sababu ya mchawi fulani.
Akampe mamlaka.
Jesus.
Lakini wakati ule wa ule mji wa Pafo, Mungu alielekeza neno, akasema liingie neno pale, na neno likishaanza kuhubiriwa, yule liwali wa taifa hilo akianza kulisikia neno, ataanza kushawishika, na yule mchawi atafuatilia kukomboa mshirika wake.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Amina. Amen. Ndio.
Lakini akishafika yule mtume ambaye ni Paulo atakuwa amepata taarifa kutoka kule mbinguni kwamba ile nguvu iliyoko ndani impige upofu yule mchawi.
Amen. Ndio.
Ni maombi yangu na dua leo, aliyewangia familia yako, aliyewangia biashara zako, aliyewangia kazi yako, Bwana akampige upofu, aiachie hiyo familia itembee, aachie huo ukoo uende mbali, aachie hiyo jamii ikafanye mambo makubwa.
Amen. Amina. Ndio. Amen. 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 Amina. Amen.
Tangu leo hii litume neno la kuharibu kilichoharibu jamii yako, kilichoharibu ukoo wako, kilichoharibu elimu yako, kila kilichoharibiwa, tuma neno, kwa sababu maandiko yanasema Mtume Paulo akaelekea Pafo.
Ndio. Amina. Amen. Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Alipofika katika mji wa Pafo, akaanza kulishuhudia neno la Bwana, na yule mchawi akaenda kwa ajili ya kumwangalia liwali, na alipofika kumuona liwali, akaona ndani ya liwali moyo unaanza kubadilika, unaanza kulipenda neno.
Amen. Jesus. Ndio. Ndio. Jesus.
Kuna watu hawapendi neno, lakini walibarikiwe jina la Bwana.
Ndio.
Waliokuja leo hapa wanalipenda neno, hawampendi mchawi, na hili neno linaenda kuwabadilisha.
Amina. Amen.
Inua mikono, sema amina.
Amen. Amina.
Mbarikiwe sana.
Hallelujah.
Mbarikiwe sana. Mungu awatendee mema.
Amen.
Amen.
Na nyinyi mnaoleta sadaka hapa, yani mabega hayo vyeo vikapandane vya
Amen.
yani ndizi nimekula na bado naendelea kula.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Eleweni hizi assignment hata kwenye nchi ya salamu. Sema amen.
Amen.
Hata kwenye nchi ya salamu, mtu akikusalimia mmalizanie hapa, kila mmoja achomoe mkono wake. Lakini ubarikiwe sana. Mungu akutendee mema. Amekushusha. Amekushusha ikiwa tu ndani alinuia jambo kwamba nitakaposalimiana naye nachukua uchumi wake, nyota yake, afya yake na vishusha. Wewe unafikiri kila mtu kachimbiwa mizizi aharibikiwe? Kitabu cha Mwanzo kinazungumza Mungu kila kitu aliumba kwa tamko na wanadamu wakapewa hiyo mamlaka.
Amen.
Ngoja tuone hili litoto kama litafika mbali. Hafiki. Ujauzito huu unaouona huwa kuna taarifa nzito sana pale tumboni. Nitakuja niwafundishe siku moja. Tumbo linapokea kila kitu, linakula, linakunywa maji, linapokea hewa, linapokea hivi. Tumbo kikiingia kiumbe hapo ndani ni vita. Mnaweza kuona tu mtoto wa nani na wa nani wote waligombana, walizungumza wakiwa tumboni, wakafanya hivi na hivi, na vita yao ilianza tumboni. Tumbo, mchafuko wa damu unaanzia tumboni, mvurugiko wa maisha na chakula unaanzia tumboni. Hilo tumbo. Na kama uko hapa mtu, Roho wa Bwana ananiambia kitovu chako huwa unasikia kinapikicha kama sindano. Nitakuomba mbele mara moja tufute hiyo taarifa. Unasikiaga kama kuna sindano inachoronga kwenye kitovu. Ni shida.
Jesus.
Ni shida. Hilo tumbo ndio watu wanaharibikia mule. Familia nyingi ukoo mzima unaharibikia kwenye tumbo la mtu. Na ndiyo maana niliwaambia wakati fulani wa mama wa deliverance, mtoto wangu amekuwa kichaa, amekuwa mgumu, nikawa nawaambia ukitaka kumwombea, amka saa 8, shika kitovu chako, anza kumkomboa hata kama yuko London. Oh, amekamatwa na mwanamke, hanihudumii, hanijui, wananiona mchawi. Shika kitovu chako, ndio kinawakilisha tumbo. Mtoto uhai wake unawakilishwa na kitovu.
Amen.
Anza kumkomboa hata kama yuko London, anafanya biashara, anataka kufa, anaumwa maututi, dili na kitovu.
Amen.
Usiambiwe tu mtoto wako anaumwa, mmempeleka hospitali gani? Mpelekeni Aga Khan. Achana na hiyo. Shika kwanza kitovu, funga hospitali zote, roho yake isitoke kwenye hospitali yoyote. Mmewapoteza kwa sababu ya kutoelewa, na dini zenu zilikuwa hazifundishi haya. Sio kila kifo Kilikuwa ni cha tarehe hiyo. Vingine tunaahirisha. Shetani amepanga tarehe 9, wewe unapangurua, unakihamisha hakiwi tarehe 9, unaifanya kuwa ndio siku yake ya kumiliki mambo makubwa.
Amen.
Hamuelewi, mnaishi tu familia, mimi baba hakutafuta, mzee wangu mimi hakunisomesha, ndio maana maisha yako hivyo tumbo. Unajua mimi mzee wangu aliishia tu kuwa anakunywa pegi wakina mzee Peter. Ye mwenyewe anakuambia huyu njemba tofauti. Mpe Bwana makofi.
Amen.
Usilaumu mzazi. Kuna eneo sio la kulaumu nini? Mzazi.
Mzazi.
Kuna eneo sio la kulaumu wazazi. Si mtawaua. Juzi nikawa namuuliza Mungu, nimekaa tu sehemu nikamuingiza baba yangu mzazi akanyolewa. Nikapata ufunuo. Mzee ananyolewa pale. Nikajiuliza, hivi hawa masalunilisti, sijui salunilisti, hawa vinyozi, vipi wangekuwa wote ni wachawi, tungeishi? Maana unaenda na nywele zako unaziacha hapo. Sijui mnanielewa? Wewe unaenda kumsakama mtu mmoja tu kwamba ndio mchawi wenu hapa. Sikiliza. Siku ikitokea wote wenye saluni wakawa wachawi, kila ukiingiza kichwa chako anabaki na nywele pale. Mmeisha. Mnaisha. Dada anakwenda kusuka, ni mtaalamu wa kusuka. Nywele mbili tatu original, hata kama anakuvika rasta, hata kama anakuvika weaving, lazima nywele kadhaa zibaki pale. Anashindwa kuzinyofoa. Na ananyofoa ukisikia. Akipenda hiyo akili yako, akipenda sura yako, akasema huyu namsololea angalau hata baada ya mwaka nimpate. Akanyofoa tu kaduda akabaki nako. Nyota yake nimeipenda. Wangekuwa wachawi vipi? Tuwapigie makofi vinyozi.
Hallelujah.
Amen.
Big up vinyozi, kwa sababu sio wachawi. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema liwali akalisikia neno, aliposhawishika kuanza kulisikia, mchawi akaingia mara moja kwenye mkutano. Hataki liwali alisikie neno, aendelee kuwa mteja wake kwenye mambo ya kuzimu. Mtume Paulo akamtazama akamwambia, wewe mwenye hila, hata lini utaendelea kuwasumbua watu wasilisikie neno la Mungu? Akamwambia, tangu sasa giza likuangukie, macho yako yasione tena. Mamlaka ile ya ndani, nguvu ya udhihirisho, kwa kutamka akaicheulia kwenye kichwa cha yule mama. Mama akaona giza siku nzima, akatafuta mtu wa kumshika mkono amrudishe nyumbani kwake, na neno la Mungu likaendelea. Baada ya hapo maandiko yanasema yule liwali akaiamini hiyo imani
Amen. Ndiyo.
Amen.
ya Mtume Paulo kuliko hiyo imani ya kishirikina.
Amen.
Mpe Yesu makofi kwa ajili ya Paulo.
Ndiyo. Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Unajua leo unaweza ukakuta unatembea na matatizo chungu mbovu mwilini, lakini watu wamecheza mahali padogo tu.
Sana.
Kwa nini sisi tunaamuru uponyaji? Kwa nini tunakataa roho za mauti? Kwa nini tunakataa ajali? Kwa nini tunakataa vifo visivyo na sababu? Kwa nini tunakataa? Kwa sababu neno la Mungu limekaa kwa wingi nini? Ndani. Asa wewe usije ukawa ni muumini ambaye huna package ya nguvu za Mungu. Unapataje? Kila kitu ni mazoezi. Kila kitu ni mazoezi. Usikubali watu wanaomba, wewe umekalia uchumi wako kwenye kiti. Usikubali. Usikubali. Kwa sababu ukikaa umekalisha maisha yako wakati wengine wanayainua. Wewe unakalisha maisha yako wakati wenzako wanayainua juu. Otherwise hauna uwezo kabisa. Lakini kwenye kutembea na kuomba kuna vitu Mungu huwa anashusha ndani.
Amen.
Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Luka, atafutaye hupata na abishaye hufunguliwa.
Amen.
Wakati unaona mambo yameharibika, endelea kubisha katika maombi.
Amina.
Wewe usiangalie nauli, unaangalia nauli kitu gani? Lini utaweza kutoka mahali pagumu ulipo? Na mwingine unasubiri mpaka ufinywe sana, mambo yawe magumu ndio uanze kutafuta msaada. Kuna mtu anatamani Mungu angefungua mlango wa nauli peke yake, aingie tu madhabahuni asikie pambio, aingie tu madhabahuni asikie neno la Mungu, aingie madhabahuni asikie watu wakiomba. Kuna mtu yuko mahali anatamani tu apate hiyo nafasi.
Amen.
Yes.
Huyo akija hapa anawahi kupokea kabla ya wewe uliyemzoea Mungu.
Amen.
Sema amen.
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 Sema tena amen.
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 Mimi nataka uwe na hasira ya kupata ile nguvu. Nimekwambia kuna wakati nguvu inayotoka juu kuja kwako, lakini kuna wakati nguvu inakuwa imeshatoka juu imeingia kwako, inatakiwa ianze kufanya mambo fulani. Sasa kama imeingia alafu wewe unaiweka weka tu kama mchicha, unaikaa kaa tu kila wakati, wewe umekaa mara unasinzia, mshikaji vipi na nini, mambo hayaeleweki. Utatafuta mke mwaka miaka 50. Nimekuelewa mwanangu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu lazima uanze kubadilisha nia. Ninampenda sana binti yangu Habiba. Aliingia kama imani nyingine, lakini tangu alivyomaanisha hajawahi kuhamisha mguu wake. Na ninajua Mungu amempa kibali kikubwa.
Amen.
Kuna mambo yanakuja mbele, itakuwa ni baraka.
Amina. Amina sana.
Mimi nilikaa kanisani miaka 3. Kanisani miaka 3. Na mimi nilikuwa nachungwa na mwanamke. Bora nyinyi mnachungwa na gentleman. Unaweza ukajitia moyo kwamba lolote ikitokea tunabanana na mshikaji.
Yes.
Mimi nilikuwa nachungwa na mwanamke. Sema amen. Yeah. Sana.
Amina.
Amen.
Nimebarikiwa sana hapa niliposikia Paulo anamwambia yule mama mchawi kwamba umejaa hila. Alafu akatoa tamko la mama kutoliona jua na dunia. Na yule hakuweza kuona. Kuna tamko pale linasema milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa usije ukawa mtumishi tu, mtumishi tu wa kubeba mkoba, mtumishi tu wa kushika maiki. Mtumishi, je, una nguvu ndani? Unajua tofautisha nguvu na kipaji. Nguvu, ukiwa na nguvu ya ndani inafanya mambo makubwa.
Amen.
Hiyo itakubariki. Hiyo itainua mipango yako mizuri.
Amen.
Amina.
Amina.
Hiyo itaheshimisha. Nguvu ya ndani, siongelei tu kwa maana ya kuinua vilema. Nataka ile nguvu ikae kwako. Kuna wakati unakaa uoni ramani, alafu unasababisha, unasema sasa lazima leo kuna jambo litokee, na linatokea.
Amen.
Amen.
Na linatokea. Sasa unakuta wewe ni muombaji, ni kijana, ni binti, umejaaga kila siku manunguniko, wamenisema hivi, mimi wananiumiza, mimi kila saa unajitenga tenga, unahisi wamekusema, wakisimama wawili watatu unahisi kama wanakujadili. Yaani wewe ni demu kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni demu. Mwanaume kwanza akisikia watu wanamzungumza, anajua mimi ninatisha, siko kama wao.
Amen.
Amen.
Dada mwenye nguvu akisikia watu wanamzungumza, anajua hata kama wamekaa wa mama wa dada wanamjadili, hawezi kuwaza haraka kwamba wananijadili kwa ubaya.
Amen.
Lazima aseme tu wananiangalia maana nimekamilika, wananijadili kwa sababu nawazidi watoto wao.
Hallelujah. Ndio.
Hey.
Lazima ubebe hizo. Sasa wewe kila saa umevuta mdomo, utakufa mapema.
Hey.
Utakufa mapema, unakaa na visirani. Lakini nikisema mimi baba, ninasema kwa sababu ninawatengeneza wanangu.
Amen.
Ukitaka wewe kazi yako iharibike, waelewe walio chini yako kuliko anayekupa oda.
Amen.
Hautakaa kwenye hiyo nafasi. Sijui mnanielewa?
Amen.
Mnanielewa vizuri?
Amen.
Yaani kuna vitu msikubali. Mimi nikitoa oda, wewe fanyia kazi oda yangu. Hata wewe mamalize. Akisanuka sijui Laeli, akija mtu simamieni kile mnachosimamia. Kazi hii itaenda.
Amen.
Amen.
Msilete hekima kwenye mambo ya Mungu.
Amina.
Kuna wakati anasema nenda Jordan. Nenda Jordan. Kajioshe mara 7. Unaona elimu yako haikubali kwenda pale. Unaona uwezo wako na mamlaka yako hairuhusu kwenda pale. Lakini katokea katoto kadogo kanasema nenda. Ishi kwenye oda.
Amen.
Sema amen.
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 Unajua apostles hawa mitume waliokuwepo akina Petro nani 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 wale, asilimia kubwa walimuelewa Kristo. Siku moja anamwambia Petro, rudi nyuma shetani. Petro alirudi, hakurudi?
Hallelujah.
Ingekuwa wewe ungesema, nalifuta hilo kwa jina la Yesu, mimi sio shetani. Si ndio? Si wengi mngeingia mkenge. Yeye alijua alichokuwa anaongea nacho. Kuna nguvu ilikuwa ishamvaa Petro, asingefika. Kuna nguvu alikuwa anaona. Kuna mama mmoja alikuwa ameshika pindo hivi, akasema nimesikia nguvu fulani imenitoka. Ilikuwa wapi? Ndani. Nahitaji kanisa hili tuwe waombaji.
Amen.
Amen.
Mimi ningekuwa msanii, ningekuwa ni mtumishi kama wa aina fulani wa sarakasi sarakasi. Mmemuona mzee wangu hapa, ndio aliyenipaka mafuta, nimeokokea pale, sijui mmeelewa.
Amen.
Ndio baba wa kiroho. Mimi sio Mkongo, sijaja kutoka nchi fulani, baba ni yule. Na ukiona anahubiri we mwenyewe kuna vitu unaona kama tumefanana.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Alikuwa ananichekesha princess hapa, ndo ananiambia baba, hadi matege yale ya miguu. Nikamwambia mimi sina matege. Akasema hadi modo ya suruali. Nikamwambia mimi sivai modo. Sema amen.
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 Sema tena amen.
Amen.
Lakini mlibarikiwa hamkubarikiwa?
Amen.
Tulibarikiwa.
Vipi tungeangalia kiatu chake na suruali ilivyobana?
Tulibarikiwa.
Unajua tunabadilisha ile nini taswira ya dunia. Dunia inavyoenda ndivyo watu, yani waliokosa kwenye injili ya mzee Maboya juzi. Naonea. Nilitamani iwe Jumapili watu wote wamuone. Amehubiri, kaingia akapanda hapa saa 9, kamaliza saa 12 kasoro dakika 10. Masaa yale ni mengi sana aliyo flow hapa. Ni masaa mengi. Umeona? Lakini ametoa nini? Na nitamrudisha tena. Kwa sababu kuna wengine mnamhitaji.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini issue ni kuwa nini? Kukaa chini ya nini? Ya mafundisho. Wewe unafikiri alivyoondoka sikaenda naye anajivunia mwanae?
Kabisa.
Kwa sababu nahitaji kwenda mbali. Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Na nikileta kila mmoja aandae sadaka nini nzuri.
Hallelujah.
Serious. Yaani lazima ucheze na ule upepo. Margaret aliona. Pastor kiongozi msaidizi aliona. Mama anafahamu, mimi nafahamu, lakini huyu aliona. Tulijaribu kuwa naye karibu ili asome ramani. Na mimi nilimwambia mchungaji msaidizi kiongozi uwe hapa. Usije ukahisi kuna kitu kinapangwa kwa ajili ya watu. Awe hapo mmoja wa shahidi kuliwakilisha kanisa. Asikie mifumo yote inayoenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mashauri na kila kitu. Sasa leo tuna watoto wa kiroho wanakaaga, wana mawazo mangapi? Mawili mawili. Huyu anawaza hiki, mama akisema hivi anasema hili litakuwa la fulani kwa sababu juzi alifanya hiki. Hiki alichoongea sasa hivi kitakuwa kinamlenga fulani. Na watawasikia wanapiga makofi na kelele na ushabiki wa kishenzi. Yaani wamefikiria labda hili ni neno la amani kwa sababu amani juzi ndo aliteleza hapa. Nilimwambia siku moja mzee wangu wa kanisa, tulikuwa tunapiga story, nikamwambia mimi nilichojifunza kanisani, kila neno ukitaka uwe mkuu juu ya watu wengine, kila neno lifanye kuwa ni la kwako. Hata aliloelezwa yule, we sema ni la kwangu.
Amen.
Amen.
Hata alilotukanwa mwingine, we sema ni la kwangu.
Amen.
Amen.
Maana yake ni nini? Hata kama halitakufaa kwa wakati huo, lakini kama umelichukua kuwa la kwako, na wewe siku moja utamsaidia mwingine.
Amina.
Amen.
Sasa wewe akihubiri hubiri tu unapiga miayo tu, unapiga miayo na macho kama makengeza.